Naye mwenye kutazama mawingu atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mwanabiashara hakuangi na appointment ya customer, anaweka biashara na anakaa hapo kwa counter. Sasa anangojea, karibu customer, karibu. Sasa ukiangalia hali vile iko, ni kama sisi wahubiri. Saa ingine hapa sadaka huwa inatolewa hata kama Sunday ilipita ilitolewa 900 na ni mwezi, mwisho wa mwezi. Nikapea Mwazia na huyo mzee wangu wa gita yote, nikabaki na 200, nikaikunywa soda na nikatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema kanisa inafunguliwa watu wakule sadaka. Huyo mtu alikudanganya sana. Enda ufungue yako hapo kesho, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Enda ufungue. Si corona ilikuja zikafungwa, wale walikuwa wasandaka wakatolewa. Kwa maana wakati Uhuru alifunga kanisa siku ya kwanza, hii kanisa yetu ilikuwa imejaa karibu watu 50. Hizi viti zote zilikuwa zinajaa na tunaomba zingine. Jose, unajua vile Uhuru alisema because of COVID-19 wote walienda. Kesho yake tulirudi hapa na Pastor Jose na mke wangu Pastor Josephine. Watoto hata wao wakakataa, wakasema tunakaa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakaenda. Kwa hivyo ule mtu alikuwa anasema kanisa iko na pesa, alikipata. Niliona baza moja anaonyesha na Pastor Ng'ang'a huko Kitui, anauza sijui Pastor Ng'ang'a ama anauza njugu karanga, njugu karanga abeba 20 20 20 njugu karanga.
Kwa sababu gani? Macho yake haiangalii, inaangalia vile kumekaa,
anaona kumeharibika.
Sisi Mungu alituambia msinyamaze, msifunge vyombo. Hizo korona zote vyombo zetu zilikuwa zinawaka, na hii mwaka ndio tumeona Mungu katika maisha yetu.
Hata nguo ndio tumenunua nguo mingi, hata kwa nyumba yako, na hata kama hujanunua wewe, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Mwenye kuangalia mvua atapanda mbegu yake. Mhubiri anaoangalia vile watu wamekuja na chondoo ya sadaka hataweza kuhubiri, lakini mhubiri anayehubiri juu Yesu Kristo amemuita, huyo mhubiri ataona Mungu katika maisha yake. Mshirika mwenye kutolea Mungu si kwa maana ameona wengine wanatoa, huyo mshirika ndio ataona Mungu. Mwenye angalie mvua.
Si mtu aseme amina. Huu mwaka kuna watu watapanda ndege waende, wengine waende Dubai, wengine waende South Africa, wengine waende US. Najua mmenyamaza, huwezi sema amen. Juu ile ngari unajua ni matatu. Sema napokea hiyo neema katika jina la Yesu. Niliambia watu, ngoja. Niliambia watu dungwa sindano, dungwa chanjo, kwa maana utaenda na ndege, utaenda ng'ambo, hautaenda bila hiyo sindano. Dungwa tu, achana na stori mingi. Ati nitabadilika uso, nitakaa kimonda. Wachana na hiyo mambo,
ingia kwa neema, na wewe kuwa na imani, utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kama mimi nataka niende kesho ni ndungu, kwa maana nataka kwenda Zambia hivi karibuni, nipitie hapa kwa ndege hapo, ile inaitwa Ethiopia, inaitwa nini? Ethiopia Airlines, ile inaitwa nini?
Ethiopia.
Kuna jina inaitwa zile ndege ile ilianguka zinaitangwaje? Eh? Boeing. Boeing. Hizo niingie ndani. Sema hata wewe utaingia. Tayari niko na mwaliko. Hapo ninajua ni kama 40 to 50 kupanda ndege ama 35 kuanzia hapo kulipa ndege. Nilisearch nikaona. Niingie niende. Wewe unasema kuna corona, sisi tutaenda.
Kwa maana hatutaangalia mvua. Mvua sio hii inanyeshanga, nataka unielewe. Ninaongea hali.
Yaani vile kuna corona, Ukiongea na mtu usikie anasema hii mwaka ni vile corona, mwambie wewe toka hapa uende. Wewe si rafiki yako, corona gani? Mbona ukoi? Hati kuna corona hii mwaka, watu wote hii mwaka ni vile kuna corona, makazi zilisha. Mwingine juzi ameniandikia message Facebook, "Pastor, vile kuna corona, kazi yangu ikaisha. Sasa nimezaa watoto mapacha, sina chakula." Ana chakula kwa nini? Kwa maana wakati corona ilikuja, yeye alilala kwa nyumba akaacha Mungu, naye Mungu akamwacha. Kuna watu waliacha kutoa tithe, basi ataelewa kuna corona. Basi kwani basi unatoleanga ni Mungu. Utalimwa vizuri na shetani, akukaange vizuri. Kama ile samaki ya Wajaluo ya kitambo huwa inakaangwa inawekwa huko kwa vibanda.
Lakini ukiwa hautaangalia hizo hali na ukae kwa Mungu na utumikie Mungu, I want to assure you, you will get blessing. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu na hiyo mwaka akavuna kipimo moja 100. Leo hii nimekuja nikuambie, hii ni mwaka wako wa kuinuliwa. Hizo miezi zimebaki kabla tuende Disemba, utaona Mungu katika maisha yako. Lazima, lakini lazima ubadilishe nia yako na mawazo yako na fikira zako, umtumikie Bwana. Huwa ukitolea Bwana hivi au sumbuani na watu ama uone umepoteza. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa.
Sasa unaona wale wameangalia njua, kuna harambee. Wakaangalia Pastor Jose vile anatukazanga. Sisi tunaangalia njua. Mtu anaona hiyo 500, si ukuje uangushe hiyo 500 uone Mungu akitenda muujiza.
He is the God of miracle. He is God of miracle.
Mtu anasema sasa mshahara yangu ni ngiri 12. Nikitoa itabaki nini? Si utoe hiyo tithe kwanza, utoe tithe ya ngiri 1,200. Imbaki ngapi? Imbaki ngiri 10,800. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuone kama Mungu ataonekana katika maisha yako.
Amen.
Lakini ukimeza, unameza mpaka mbegu, shamba yako inakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nũkwĩw'a mwana-a-asa? Andũ ma mĩio mayumasya tithe. Andũ ma mĩio mayumasya nthembo. Baadhi yetu kuna keyboard yetu kwa nthembo. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Pastor Ng'ang'a na nikilipwa natoa tithe. Kwa nalipwa 10,000, natoa naweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwaze wewe, ukitaka mwaze ukuwe na studio yako. Ukuwe na studio yako, unanielewa? Iko na mangita ama uwe na kampuni yako ile ya aviation ile ulisomea. Lazima ujikakamue. Hata kama una sadaka, jitoe wewe kama sadaka iliyo hai. Si upigie Mwaze makofi. Ametoka mbali, ametoka huko Huruma, sio Huruma, na sijampea fare, amekuja leo. Si upigie Yesu makofi. Anatoka mbali. Sasa Mwaze, utaona Mungu, sikufichi. Mimi ile makanisa yote ulihubiri hukuwahi ona Mungu. Kwa maana pastor alikuwa anawalipa. Hapa utaona Mungu, sikudanganyi, utaona Mungu. My brother, utaona Mungu. Na ushamuona, si ulipata kazi? Ushaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa si rahisi.